Harrison Kariuki mwenye umri wa miaka 75 kutoka eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, aliwasili katika kituo cha usajili ili apate kunufaika na shilingi 2,000 kila mwezi kutoka Inua Jamii.
Mi naenda hapa kuomba watoto yangu wanipee. Sasa unajua saa ingine aweza kuwa amechelewa, saa ingine aweza kuwa hana, naweza kosana na yeye, naweza ona shida nikipata kitu ya kukula. Kwa hivyo nimesha kaa na tabu kwa hiyo miaka 5, kwa sababu sikukuwa nikijiweza saa.
Naye Douglas Nderitu ambaye ni mlemavu hakuachwa nyuma.
Niko na watoto na mmoja ako kwa shule. Sasa sina usaidizi, siwezi nijisaidia, lakini nikipata hiyo 2,000 itakuwa ikinisaidia.
Katika kaunti ya Embu, eneo bunge la Mbeere Kaskazini, wakongwe, walemavu na wasiojiweza pamoja na walezi walijaa kwenye uwanja huu ili wasajiliwe.
Niharakishe. Mtu aende akamusa. Unaona sasa vile hata nasimama mimi si ati nasimama kwa usuri, ni usungu sababu mimi hapa niligonjeka. Siona miaka 70 hapa niligonjeka. Simamangi.
Kwanza baba yangu anatoroka anaenda, alikuwa kule, sasa ako huko, ako pale, ndio ninamwangalia hapa. Na nilikuja kitambo, tulikunywa tu chai, hata rangi ya chakula, na ni mzee.
Kuna wengine naona hata ni wazee kuliko mama yangu na bado wanaendelea kufinyika, wako na njaa, lazima uingie kwa mfuko uwatolee kitu waweze kukula, waweze kuvumilia. Naomba tu afisi ya leba ikaweze kutufikiria kwa sana, ili angalau tusikae hapa kwa masiku mengi.
Katika kaunti ya Narok, Josephat Mungai mwenye umri wa miaka 70 hakuachwa nyuma.
Mimi naonaga tu watu wanakula, na leo imefikia siku yangu, hata miaka yangu imefikia leo na nimeandikwa sasa, nasikia raha sababu sasa itakuwa nikisaidika, nikitaka kitu napata, nikitaka dawa napata. Naona tena ni siku ya furaha sana kwangu.
Kaunti ya Narok iliyosajili watu 5,000 katika awamu iliyopita inalenga kusajili watu wengine 3,500. Nayo kaunti ya Laikipia inapanga kusajili watu 26,000.
Hatutakuwa tukisumbua watoto wetu ati ni saa ile bibi ya kijana yangu, saa ile mimi naona analetewa sukari au majani, mimi naanza kupiga kelele. Sasa mimi siwezi kupiga kelele tena kwa sababu hata mimi nimepata usaidizi kwa serikali.
Kama mimi ni mzee, naenda mpaka mileage inakuja. Nashukuru sana, ni mradi mzuri kwa serikali ya Kenya na tunaenda mzuri.
Hata hivyo, kumekuwa na tetesi iwapo fedha hizo zitawafikia hivi karibuni au mwaka ujao.
Wacha tufanye hii kazi kwanza. Naomba tufanye hii registration, usajili kwanza, alafu baada ya usajili definitely tutainform wao, but na kisha waleta on board. Sasa nitapambana na bajeti yangu kuhakikisha kwamba nimepata hizo hela, alafu nitaona nita release kwa wazee kwa haraka iwezekanavyo.
Harriet Chimea, K24.